Tulivu katika kijiji cha Mwamambi ni wa kuadaa tu. Wakazi wanahangaika kwa kukerwa na mdudu mdogo kunguni. Kila boma kwa jingine kijijini humu mna kunguni. Kwa Mama Esther amefahamu mdudu huyu kwa muda mrefu.
Huyu kunguni vile nimembo experience, ukitoa matandiko uanike nje, akimaliza kusikia ile heat ndio anazaana sana.
Kunguni wamefanya makao yao kwenye malazi, viti na hata mahala pa kupumzika.
Usiku tukilala ama hata ukikaa chini, kunguni anakuja akikuuma, kumshika ni ngumu sana kwa sababu ni mdudu mdogo sana.
Ni kilio kinachoitikiwa na majirani wenye masaibu sawia.
Ndio kwangu kunguni wako ni kama wageni, nimezoea kama wageni yani.
Ukitembea tu barabarani kunguni hao kwa nguo. Sasa hatujui tufanye nini.
Juhudi zao za kukabili kunguni zikikosa kufua dafu.
Sasa tumejaribu kununua madawa, tukapiga madawa lakini hawasikii.
Tumebakia ndipo tukatafuteni waganga waje waangalie ni kitu gani ambacho kinauma kwa mwezi mmoja, basi kunguni wamerudi.
Mdudu huyo akiwasababishia majeraha na kuwakosesha watoto amani.
Wanaamka usiku asubuhi wanalia, wanalia wenyewe, vile unamuona huyu mtoto kunguni inatambaa mpaka kwa masikio.
Kunguni akiwafanya wenyeji kuchelea aibu kila wanapojumuika na wanajamii.
Kwanza ukitembelewa na mgeni unaona haya sana. Mgeni ameketi kwa kiti, kunguni wanaanza kumpandia.
Sasa ni aibu pia kuleta mrembo hapo anaona kunguni. Sasa nifikiri pia mimi ni mchafu kama kunguni. Sasa naona aibu. Kwa hivyo kwangu huwa siwezi leta mrembo.
Kwa hivyo kunguni wana aibu kubwa sana.
Hata hivyo, Wakfu wa Tumaini na mashirika mengine tayari yamejitokeza kuona kwamba kunguni anakabiliwa ipasavyo.
Matibabu yake si kwa mara moja hivi unaweza kuangamiza kwa mara moja, kwa sababu kama sisi tunapitia leo, kisha baadaye baada kama 5 siku 5 hivi tutapitia tena.
Uvamizi wa kunguni katika kijiji hiki cha Mwamambi ni sawa na vita vya fahali wawili. Iwapo havitaangaliwa, huenda mambo yakawa mabaya hata zaidi. Nikigitonga Nipashe Wikendi kutoka kijiji cha Mwamambi, kaunti ya Kwale.